Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia: hal tastati'u almalaikatu an tanzila lital'aba alkurata ma'a fariqi Yanga? Je, malaika wanaweza kushuka kwa ajili ya kucheza mpira na Yanga? Hii ndio khutba yetu ya leo, khutba ambayo sikusudii kuzungumzia mambo ya Simba na Yanga, na wala sikusudii kujihusisha na mambo ya mipira. Ninamshukuru Mola wangu aliyenisalimisha na ugonjwa huo, maana kama zamani ilikuwa ni burudani na michezo kwa ujumla, sasa mambo yamebadilika, ni ugonjwa umekwisha kuwa. Mimi alhamdulillah sitaki leo kuingilia mambo ya mipira, lakini watu wa mpira wanapoacha mambo yao ya mpira, wanapoacha mambo yao ya utani wa jadi wa Simba na Yanga, wakaamua kuchupa mipaka, wakaamua kumwingilia Mola wetu, Mungu wetu, Muumba wetu na mlezi wetu kwa ujumla, sisi hatutonyamaza katika hilo. Khutba yangu ya leo maana yake kubwa ni kutokana na mmoja ya washabiki wa timu ya Yanga kuchupa mipaka, kuvuka mpaka, kufikia hatua ya kutamka maneno ya kufru wazi wazi, na kwa bahati mbaya zaidi, kwa namna alivyojitambulisha, amejitambulisha kuwa ni kijana wa Kiislamu. Waislamu, Qur'ani tukufu inatutaka siku zote tuepuke upuuzi na mambo ya kipuuzi. Lakini leo kwa bahati mbaya, jamii ya Kiislamu ndio inaongoza kwa utani usiokubalika na Allah wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamii ya Kiislamu ndio leo inaongoza kudhihirisha mapenzi makubwa juu ya mpira na timu za mpira kuliko hata mapenzi juu ya Allah wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani tukufu katika Suratul Mu'minun imetutajia sifa saba za waumini wa kweli, sifa saba za waumini wa kweli ambao Allah anaahidi watakuwa hao ndio warithi wa pepo ya Al-Firdaus. Na pepo ya Al-Firdaus ndani ya Qur'ani nzima imetajwa kwa jina mara mbili tu. Mara ya kwanza katika Suratul Mu'minun, Allah aliposema qad aflaha almu'minun, hakika na bila ya shaka wamekwisha faulu waumini wa kweli. Akaanza kumwaga sifa zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa yao ya kwanza ni ambao katika sala zao ni wenye kunyenyekea. Sifa ya pili, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na ni ambao ni wenye kujiepusha na mambo ya kipuuzi.
Muislamu, ikiwa bado unaishi katika upuuzi na mambo ya kipuuzi, huna mshipa wa haya wala aibu, na sala zako tano unasikika ukionekanika unafanya mambo ya kipuuzi wazi wazi, hakika umekwisha kosa sifa saba za muumini wa kweli. Katika Suratul Furqan Allah anataja waumini wa kweli, Ibadur Rahman, waja wa kweli wa Allah. Anasema walladhina la yashhaduna zura, na ni wale ambao hawako tayari kutoa ushuhuda wa uongo. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na pindi wanapopita katika maeneo ya kipuuzi, wanapopita karibu na upuuzi, marru kirama, wanapita ili hali ni wenye kuchunga heshima zao. Waislamu, asitokee mtu akanambia shekhe, haya ni mambo gani? Huu ni utani tu shekhe. Shekhe, usijiingize katika mpira. Watu wa mpira shekhe huwawezi, ni utani tu shekhe. Nakwambia, ninazungumza kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Wewe dini ya Kiislamu huijui, pengine umekimbia madrasa wewe. Mimi sipo hapa leo kuonyesha niko timu gani, wala msije kuniambia huyu mwamba kumbe ni mnyama. Mimi si mnyama, mimi ni mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, hakika Allah anasema tumemtukuza na kumpa heshima mwana wa Adam. Msije mkasema hayo kwamba huyu mwamba sasa tumejiridhisha ni simba huyu. Laiti upuzi huu ungefanywa na mshabiki wa Simba asingeweza kumkemea. Mimi mtu yoyote yule, awe mshabiki wa Simba, awe mshabiki wa Yanga, awe hata mwanasiasa, nitakapomsikia dhahiri shahiri anaukosea Uislamu, anamkosea Mola wetu, anamkosea mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sitomwacha. Mimi siingilia kwenu. Sisi viongozi wa dini hatuingilia kwenu, na nyinyi msiingie katika fani zetu na anga zetu. Kwa hiyo Waislamu lazima muielewe. Atakayetokea akasema shekhe, hao wawezi, watakupasua kichwa, hawa hivi na vile, na kuuliza kama wewe ni muumini wa kweli, je, unaridhia mtu kumfanyia istihza, shere Mola wako, mtume wako, dini yako na hata malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hili linakuridhisha wewe? Katika Suratu Tauba, wale Makuraishi walipomcheza shere Mtume Muhammad na baadhi ya masahaba wakasema hawa wana vitambi, hawatoweza vita, wakaifanyia istihzai dini, kitabu Quran. Allah akasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun, waambie ewe Muhammad, mmekosa cha kufanyia istihzai. Je, mnamfanyia istihzai Allah na mnamfanyia istihzai mtume wake na mnazifanyia istihzai aya za Allah? La ta'tadhiru faqad kafartum. Qur'ani imesema hakuna kuomba tena excuse, hakika mmekwisha kufuru. Qur'ani inaweka wazi ya kuwa kitendo cha Makuraishi kumfanyia istihzai Allah na kumfanyia istihzai Mtume Muhammad na kufanyia istihzai Qur'an, Qur'an imehukumu tayari mmekwisha kufuru. Nachofanya leo ni kulinda imani zenu na kuokoa jahazi, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari 49, Ametuagiza Waislamu wote tutakapoona ovu lolote tusikae kimya. Anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu ovu aliondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', atakaposhindwa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisani, basi aliondoe kwa ulimi wake, bimaana akemee. Na ndio maana leo nakemea na mimi. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na atakaposhindwa kabisa kuliondoa kwa mkono wake wala ulimi wake, basi achukie katika moyo wake. Na hili la tatu la kuchukia katika moyo, Bwana Mtume akasema wadhalika adhafu liman, bila ya shaka hilo la kukimbilia kuchukia moyoni pasina kuondoa kwa mkono wala kwa ulimi, huo ni udhaifu wa imani. Wana wa Israeli walilaaniwa kwa mambo makuu mawili kama ilivyokuja katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 78. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daudi na Nabii Isa. Kwa sababu gani ya Rab? Kwa sababu ya kuasi kwao na kuchupa kwao mipaka. Hili la kwanza. La pili, kanu la yatanahawna an munkarin faaluh, wana wa Israeli walilaaniwa kwa sababu walikuwa hawakatazani mabaya maovu yaliyokuwa yakifanywa na baadhi yao. Labisa ma kanu yafalun, na ni uovu gani ambao walikuwa wakiufanya. Sababu ya khutba yangu, kuna kijana wa Kiislamu ambaye ni mshabiki wa timu ya Yanga. Siku mbili hizi inaonekana, mimi sijui, timu ya Yanga iliweza kucheza na timu nyingine, na inaonekana hiyo timu ya pili imefungwa mabao mengi sana. Kijana yule akihojiwa kupitia katika media amejitambulisha kwa jina la Kiislamu, kasema anaitwa Ramadhani Almasi, anatokea mkoa wa Tabora, katoka Tabora amekuja Dar es Salaam kushuhudia timu yake ikishindana. Sina tatizo na hilo mimi, wala sina ugomvi na Yanga, wala sina ugomvi na Simba, wala sina ugomvi na mtu yoyote yule, bali kijana huyu mimi amenisikitisha. Anajitambulisha kwa jina la Kiislamu, ametoka mbali kushuhudia mechi hiyo baada ya timu yake kushinda, bila ya haya wala ya aibu. Haya ndiyo aliyoyasema dhahiri shahiri. Kasema nini? Kasema sisi hivi inabidi tu Mungu atuletee malaika tucheze nao. Maana yake, na nukuu, maana yake wengine tunawaonea. Hakubaki hilo, badala ya kuendelea kuzungumza na anayemhoji akaamua direct amwelekee Mola wetu, akasema Mungu tushushie malaika tucheze nao, hawa wengine tumechoka kuwaonea. Kisha akaendeleza akasema, tunataka tucheze na timu kutoka mbinguni. Ndio maana nikasema mnapochokoza mbingu tutaingilia sisi viongozi wa dini.
Tucheze na timu kutoka mbinguni. Akaja mwingine na yeye ambaye hakujitambulisha jina, akaja akasema tunataka tucheze na wachezaji wenye mbawa. Huu sio utani, hii ni kufru ya wazi kabisa. Na wallahi tusipopaza sauti, tutakapoondoka sisi madai wa zama hizi, watakaokuja badala ya kutuombea dua watatulaani sana. Tulikuwa waoga kiasi gani? Tulikuwa tunashindwa kuyakemea mambo kama hayo. Waislamu, huu si utani. Kama ni utani, basi angebakia akataniana na wale aliowafunga. Anawachokoza malaika. Hivi nyinyi mnawajua malaika? Malaikatu Rahman ni jeshi la Allah. Allah anasema ndani ya Suratul Mudaththir, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi na nguvu za jeshi la Allah isipokuwa yeye. Malaika mnawajua, malaika hata siku moja hawawezi kushuka illa kwa amri ya Allah. Wama natanazzalu illa biamri rabbik, wala sisi malaika hatuwezi kushuka illa kwa amri ya Mola wako mlezi. Malaika mnawajua, katika vita vya Badri, mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipigana na Makuraish, ana wanajeshi 313. Makuraish wana makomando 1000. Bwana Mtume akatazama jeshi lake akapata unyonge wa kibinadamu, akanyanyua mikono mbinguni baada ya kumwona Ibilisi baba lao kati ya timu katika vita vya Badri. Iblis kaja katika vita vya Badri akiwa ana majini mashetani wenzake 1000 kumsapoti Abu Jahal dhidi ya Mtume Muhammad. Mtume akasema binadamu wao wako 1000, juu yake kuna mashetani 1000, baba lao kubwa lao Ibilisi na yeye ndani. Akanyanyua mikono mbinguni, anaomba, analia mpaka nguo zinamdondoka, na Abubakar anazirejesha. Tahamaki, Mtume anapata usingizi kidogo, anastuka, anamwambia Abubakar, bishara njema, nimeona Jibril akiwa katika farasi mweupe na malaika 1000. Ngoma draw. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, kumbukeni mulipomwomba Mola wenu mlezi msaada, naye akawaitikia akawasapoti kwa malaika 1000. Jibril amekutana uso kwa macho na Iblis. Iblis alipomwona Jibril, kama Qur'ani ilivyothibitisha, akaanza kutoa miushuzi, akakimbia akasema, inni ara ma la tarauna inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab, najitoa katika vita hivi, ninaona musivyoviona, na muogopa Mungu jamaa, hakika ya Mungu ndio mlezi wa ulimwengu. Akawasaliti, akajitumbukiza katika bahari. Malaika unadhani hawana kazi? Jibril alayhi salam kazi yake ni balozi wa Allah kwa mitume wote. Baada ya Mtume Muhammad kuwa mtume wa mwisho, Allah anauliza, ya Rab, Jibril ataendelea kushuka? Mtume anamwambia naam, nitaendelea kumshusha. Kwa yapi tena ya Rabbi, wakati mimi ndio mtume wa mwisho? Akasema hatokuja kama balozi, atakuja kuangamiza. Ukiona leo mitetemeko, si vimbunga, sijui mvua kali, si upepo mkali, sijui kitu gani, Jibril ndo anaongoza zoezi la kuangamiza wanadamu kwa sababu ya kuchupa kwetu mipaka. Mikail kazi yake mnaijua. Mikail ndio Allah kampa hazina za mvua na riziki. Israfil Allah kampa paragumu liko mdomoni muda wote, Anasubiri kengele ya Allah ipige, apige paragumu, sote tufe tuelekee kiyama. Malakul Maut kazi yake mnaijua, ndiyo kiboko wetu, anaitoa roho zetu. Unataka malaika wenye, unataka timu yenye mbawa, unadhani malaikatur Rahman wameumbwa kwa ajili ya michezo? Katika Suratul Anbiya Allah anaeleza kazi ya malaika, anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, kazi yao ni kuvuta uradi, kumsabih Allah, kumtukuza Allah usiku na mchana, wala hawachoki. Malaika ni nani? Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Malaika si wanawake wala wanaume. Malaika hawali wala hawanywi. Malaika hawana matamanio. Malaika hawazaliani, bali Allah anawaongeza kwa kuwaumba zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda usiku wa Isra na Mi'raj, kuna malaika amemwona amesujudu tu, kuna malaika amewaona wamesujudu, wengine wamerukuu, wengine wamesimama wanaswali. Akauliza Jibril akamwambia, kisimamo chake hichi, hii ni mpaka kiyama, hatokwenda chini. Yani kile kisomo chake anasoma mpaka kiyama, na aliyerukuu na yeye mpaka kiyama, aliyesujudu naye mpaka kiyama. Akasema nikaingia katika Alkaaba ya mbingu ya sita, Baitul Ma'mur, nikakuta kwa siku wanaingia malaika 70,000. Nikamwambia Jibril vipi? Akaniambia hawa wakishaingia hawatoki tena. Unacheza na malaika wewe? Unataka wenye mbawa? Sikiliza Allah anavyosema ndani ya Suratu Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Ametukuka, ametakasika Allah aliyeumba mbingu na ardhi, aliyewajalia malaika wengine kuwa ni wajumbe wake. Malaika wengine ni wajumbe wa Allah, wanabeba jumbe za Allah. Kisha akasema ni wenye mbawa. Mathna, kuna ambao wana mbawa mbili. Wa thulatha, kuna ambao wana mbawa tatu. Wa rubaa, kuna ambao wana mbawa nne. Jibril alayhi salam kiongozi wao ana mbawa 600. Unacheza na malaika. Moja ya kazi yao ni kutulinda mimi na wewe. Mengi Allah anatuepusha kwa sababu ya ulinzi wake kupitia malaika wake. Katika Suratu Ra'd Allah anasema lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kila mwanadamu Allah kamwekea mbele yake na nyuma yake malaika wa kumlinda na kumchunga, hata uwe muovu kuna ulinzi maalum wa Allah amekupatia kupitia hao malaika. Wewe leo unawaambia waache kazi yao iliyotukuka ya kumwabudia Allah, kumsujudia Allah, kumtukuza Allah, kusimamia kazi alizowapa Allah, wasitushushie riziki wala mvua, washuke wacheze na timu yako. Kama si kufuru ni nini hii? Wallahi naapa, huu si utani, hii ni kufuru. Nyinyi ndio hamjui kwamba si utani. Na msitokee mkatuambia mashehe wa zama hizi bana wamekosa kazi, wanatafuta kiki. Mimi sitafuti kiki. Allah amekwisha nipa umaarufu, najulikana duniani kote. Kila Muislamu mwenye kujua Kiswahili ananijua. Miongoni mwa mashehe wadogo wadogo kuna mmoja anaitwa Nuruddin Kishk. Natafuta umaarufu wa nini sasa?
Mkipigwa mnaelekea kukimbilia kutafuta umaarufu. Achana na timu hizo, huyo atakuwa ni Simba, huyo atakuwa ni nani. Mimi sio Simba wala Yanga, mimi ni mtumishi wa Allah, mimi ninakuwakilisheni nyote, kama alivyosema Allah katika sura ya 3 Alu Imran. Kasema nini? Kasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Akasema tena waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, lipatikane kundi katika nyinyi kazi yake kubwa liwe linawaita watu katika kheri, wayamuruna bilma'ruf, wawaamrishe watu juu ya mema, wayanhauna anil munkar, na kuwakataza watu juu ya maovu. Hujawahi kusikia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyosema kama hamtoamrishana mema na hamtokatazana mabaya? Ametuambia kama hamtoamrishana mema na hamtokatazana mabaya, basi pana hati hati kuwashukia adhabu kutoka kwa Allah, adhabu itakayowaangamiza nyote muliomo na msiokuwemo. Kisha akasema na dua mtakazoomba Allah hatozipokea. Najua wako watakaoumia kwa sababu wanapenda zaidi timu zao kuliko Allah na Mtume Muhammad. Hawana imani ya kuchukizwa kwa ajili ya Allah wala Mtume Muhammad. Timu yake hata ifanye maovu vipi, mshabiki wake hata akufuru vipi, yeye haoni tabu. Akija shekhe akikemea, ataanza kumpachika majina, huyu atakuwa yule, huyu atakuwa timu fulani, huyu msinipeleke huko, mimi huko siko. Hebu angalieni malaikatur Rahman walivyo. Allah anatuambia miongoni mwa kazi za malaika ni kutuombea msamaha mimi na wewe. Katika suratu Shura, wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna liman fil ard, malaika siku zote wanamtukuza Mola wao mlezi, na kazi yao nyingine wanamwomba Allah awasamehe wanaoishi ardhini. Na mimi namwomba Allah msamehe huyu kijana wa Kiislamu, hajui atendalo maskini. Lakini lazima tuonyeshe ubaya wa vitendo hivyo na maneno hayo, ili wengine msije kuiga. Mutaniane mnavyotaka, msemane mnavyotaka, mzomeane Yanga na Simba mnavyotaka, msimwingize Mungu wala msimwingize Mtume wala msingize Qur'ani wala msingize mitume wala msingize vitabu vya Mungu. Wallahi hatutowafuatilia. Lakini mtakapoingia katika anga hizo, wallahi hatutokuacheni, hata mkikasirika na hata tukijenga ubaya na nyinyi, potelea pote. Na ninasema msemo ule ule mnaosema, ubaya ubwela. Najua ubaya ubwela, utakuja tu ubaya kwangu kwa haya ninayasema, lakini potelea pote na uje ubaya, hakuna tatizo lolote lile. Waislamu, naomba nihitimishe khutba yangu nikwambieni kama ifuatavyo. Malaika wanaandika yote tunayoyasema. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali izin ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatotamka tamko lolote lile isipokuwa raqib na atid wamekwisha liandika. Mwanadamu atakapopewa kitabu chake siku ya Kiyama atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki kina nini? Hakijui hata ubaya ubwela, hakijui hata utani. Ya Rabbi, ulikuwa ni utani wa Simba na Yanga. Watajibiwa wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, na watayakuta yote waliyoyasema na kuyatenda katika kitabu hicho Na Mola wako mlezi hayuko tayari kumdhulumu yoyote katika wao. Katika Suratul Infitar Allah anasema kiraman katibin, ni waandishi watukufu watakatifu hawa malaika. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayo yatenda. Waislamu, nihitimishe khutba yangu kama ifuatavyo. Malaikatu Rahman ni sehemu ya imani kwetu sisi. Ili imani ya Muislamu iweze kukamilika, lazima uamini malaika. Nguzo za imani ziko ngapi? Ziko sita. Nguzo ya kwanza, antumina billah, umwamini Allah. Angalieni cha ajabu, malaika ameshika nambari 2, wa malaikatihi, na muamini malaika wake. Nguzo ya tatu, wa kutubihi, muamini vitabu vyote vya Allah. Nguzo ya nne, wa rusulihi, muamini mitume wote wa Allah. Nguzo ya tano, wal yaumil akhir, muiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na nguzo ya sita na ya mwisho, wa bil qadar, muiamini qadar, kwamba kheri na shari vyote vinatoka kwake Allah na ndiye aliyeviandika na kuvikadiria. Sasa wale ambao ni sehemu ya nguzo ya imani katika sisi wakitukanwa, hatutokubali sisi kitu kama hicho. Bali nenda mwishoni mwa suratu Al-Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mitume wameamini yale yote yaliyoshushwa juu yao kutoka kwa Allah, waumini vile vile wameamini. Wa malaikatihi, wameamini na malaika wake. Malaika ni watukufu, ibadun mukramun, ni waja watukufu watakatifu, wanatupenda, wanatulinda. Tunao kuliani, tunaye Raqib na Atid, kazi yao kuandika tunayoyasema na tunayoyatenda. Kama hilo halitoshi, tunao maalum wa kutulinda kutokana na shari za binadamu. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, lau Allah singekuwekeeni ulinzi wa malaika wake, majini wangepofua macho yenu, namna wanavyowamaindi na kuwahusudu wana wa Adam. Ndio waliokamata ulimwengu huu na ndio viongozi. Nasikitika sana Waislamu kuona vijana wa Kiislamu wanaendekeza dunia kuliko akhera, wanatafuta followers na kiki na umaarufu kupitia lolote lile bila ya haya wala aibu. Bwana Mtume anasema, idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta, ukikosa aibu fanya utakalo. Masiku machache yaliyopita tulimuona kijana mwingine wa Kiislamu mchekeshaji amesimama hadharani, yeye ni Simba, akasema Yanga ikiifunga timu yangu ya Simba namtoa mke wangu. Sisi hayo yanatuudhi, hayo yanatukera, tunakerekwa zaidi tukiona vijana wa Kiislamu ndio wanatamka maneno hayo, wanamwangusha Mtume Muhammad. Mke unamjua wewe, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Quran nasema mke ni vazi lako, limekusitiri aibu yako na uchi wako, lakini pia ndio pambo lako. Quran nasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mke ndo kiburudisho chako, mke ndo kipozeo chako, mke ndo utulivu wako. Uko tayari kumtoa kwa sababu ya Simba? Simba ni nani? Uko tayari kukosea malaika kwa sababu ya Yanga? Yanga ni nani?
Kwa taarifa yenu, mkidondoka leo tukawapeleka Kisutu, hautoulizwa juu ya Simba wala Yanga. Swali la kwanza, man rabbuk, nani mola wako? Kama ulikuwa unapenda zaidi timu yako kuliko Allah, utasema Simba, utasema Yanga. Waman nabiyuk, nani nabii wako? Ipi dini yako? Waislamu tubadilike. Si wakatazi mimi haya mambo yenu, nchi hii na uhuru. Endeleeni na Simba na Yanga, na wallahi siwachukii na wala sina ugomvi na hizo timu na sizichukii, na waombea dua kila siku. Akitokea mtu yoyote akatukana dini, kitabu, mitume, malaika, sisi hatutonyamaza. Kusema kwetu ndo salama yetu, vinginevyo adhabu itatoka mbinguni kutuangamiza sisi. Kwa kumalizia, niwaambie vijana hawa wa Kiislamu, hivi hamwezi kubakia na mambo yenu hayo ya upuuzi na utani wa Simba na Yanga bila ya kuingiza mambo ya Mungu wala mtume, bila ya kuingiza mambo ya malaika wala vitabu. Wa in udtum udna, mkirudia kutukana dini, manabii, vitabu, malaika, nitarudi tena kukuwakemea hadharani. Namwomba Allah waongoze hawa vijana wa Kiislamu. Namwomba Allah asiwaangamize hawa vijana wa Kiislamu. Namwomba Allah awahurumie, asiwaadhibu hawa vijana, kwani hawajui watendalo wala wasemalo. Namwomba Allah waongoze wao pamoja na mimi na sisi sote. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila, ارحمنا فأنت بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.